Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Karima Story. Baada ya Mama Zuu kuonekana analalamika sana, amekuja na yeye akashusha bonge la ujumbe.
Mm.
By the way, tunafahamu kabisa kwamba Mama Zuu ameweza kuandika jumbe tatu.
Okay.
Tatu, imagine tatu.
Mm. Mm.
Panic kweli kweli.
Mm. Ana hasira, kavurugwa, kwamba mimi kweli nakufanyiwa hivi, eh? Kweli.
Lakini kitu ambacho analalamika yule mwanamke ni kwamba ni kitendo cha Harmonize kumchukua mtoto alafu mtoto anaumwa.
Mm. Ya haja, si mda, ameacha dawa, au bora angemchukua kwamba unajua mtoto anakula nini, anakula chakula gani, anapenda chakula gani, mmebeba pampers za mtoto, au tu umeamua tu kwenda naye.
Ameacha dawa Anapenda chakula gani?
Lakini vitu vingine vidogo vidogo, mambo ya pampers unanunua kule kule, eh? Ndio maana tunasema huyu mdada si atakuwa na wivu, si kaumia, si
Alafu kweli kuna watu wetu wanasema eti hivyo bwana kwamba eti ameenda Mwanza mbona kuongea?
Mbona kuongea
Mara ya kwanza alikuwa ni naye pote, mbona hajawahi kuongea?
hata siku moja kambeba ndo kaongea.
Eti leo kamuona Kajala kambeba anaanza kuongea.
Kwa watu wanasema ni wivu tu, wivu wa mapenzi.
Wivu wa mapenzi.
Kuna mtu nimeona kwamba au ulitaka, nimeona kuna mtu anasema au yeye alitaka maybe baada ya Sala kuachana na Harmonize, Harmonize amfuate mama mtoto ambaye ndio huyo mdada ambaye amelalamika.
Okay.
Au ulitaka hivyo, kwa hiyo baada ya kumwona Harmonize ameenda kwa Kajala, basi kaumia wivu, unajua wewe inawezekana una mashiko.
Kweli.
Kama kweli kama hajaolewa yule mdada.
Kwa sababu hamna mwanamke ambaye anapenda tu labda yeye amzalie mtu alafu amwache.
Ya mzali afu amwache. Afu amwache tena kula bata mtu mwingine. Ile wivu sema ni Steve yule mwanamke atakuwa kabebwa na ule, nafikiri itakuwaje?
Alafu mtoto wake ndo mwanamke.
Yaani kwa wivu sometime
Ndio maana hata pale amesema kama mlikuwa mnataka attention simngembeba Paula.
mbeba Paula kwa kapaniki.
Manake mtoto akajala, simngembeba mtoto akajala mkaenda naye.
Hatari sana.
Kwa manake akapanic, au sio? Sasa Karima Story bwana akaja akapost hizo jumbe zake mbili ambazo akaweza kuziandika na kuja kusema kwamba kumekucha. Harmonize njoo huku. Mama Zuu anasema umeondoka na mtoto akiwa mgonjwa, anameza dawa, wewe uko bize na kazi hata umwangalii. Mama Zuu ni wivu au anajali? Mji umechangamka.
Mji una mambo.
Kwamba Karima Story anauliza Mama Zuu, huo ni wivu au unajali? Lakini mimi nahisi anajali mtoto, lakini vile vile ana wivu kwa pembeni, lakini kikubwa zaidi anajali mtoto.
Anajali mtoto wake kidogo, mtoto wake. Kwa sababu mtoto si unajua ni wa kwake. Yaani mimi nipo, afu mtoto wangu naona kama anatembea, anapeka huku na huku.
Anabebwa, anatembezwa na watu wengine. Unaona? Ndio maana hapa kwenye ujumbe wake ule mwingine akasema kwamba Kajala, wewe unafurahia angekuwa mtoto wako kushikoshiko na wanawake hovyo?
Tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu kingine tena kina
Kwa wanawake wenyewe kushika mtoto wa mwenzako, yule mwanamke mwingine anahisi ni nuksi.
Ni mkosi yani, sio kitu. La, sasa hapo manake kumwambia hivyo Kajala anaweza kujisikia vibaya kwamba kushukashuka kwa manake mtoto.
Kwa manake hata mimi kumshikashika ajisikii kumbe vizuri.
Kwa manake unajikuta sasa hata kama Kajala alikuwa na moyo wa kumlea yule mtoto, asema "Ai, mama yako shakata nisikushikeshike. Kaa huko pembeni." Angemwacha tu kwa sababu akubali tu kwamba kimhitaji mtoto. Harmonize nataka nimuone mtoto na anamuona.
Huyu hapa akasema kwamba asingekuwa Kajala hapo hata asingeongea. Kwa sababu kwamba umeongea pointi sana. Huyu atakuwa ni wivu tu, hamna cha mtoto kuumwa wala nini. Mtoto ni mzima, basi ni wivu tu. Sometimes pia wanawake wivu unawasumbua.
Wivu wa mapenzi unakuta unamsumbua yani anajisikia vibaya yani, yani kweli mimi nimwache tu mwanangu kweli yani kirahisi rahisi tu yani. Yani afu sasa hivi yupo na Kajala anakula bata tu, mimi ni si hapana. Wivu
Huyu hapa anasema kwamba wewe unaposema kwamba huyu mwanamke anaona wivu, ingekuwa ni wewe ungejisikiaje?
wanawake sasa
Kwa sababu kwamba mbona unakasirika haraka sasa, ningefanyaje ndo ishakuwa. Na anasema kwamba ili mradi tu mwanangu mimi yupo safi na atarudi salama, hakuna lolote wala siwezi fanya lolote.
wafanye tu wanavyotaka wenyewe.
So huyu hapa anasema kwamba mbona unakuwa na hasira, wewe tulia.
Ana paniki.
Anasema ningekuwa ni mimi wala hata nisingejali kwa sababu mtoto wangu yuko safi.
Yuko na babake.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo kwamba kutetemeka ndio unafanya uandike mwandiko umeenda upande. Unajua ujumbe wa pili ameandika kama umelala hivi, alafu akasema yani naandika huku natetemeka.
Maana hasira zimemjaa.
Hasira.
Kwa maanake kule Mwanza hakuona, kwa sababu Mwanza hatukuona pia Kajala amembeba mtoto, wapi wapi hatukumuona. Kwa bado tu akaonekana mtoto kabebwa na Kajala, akasema aha, Mtoto bado dozi haja vidonge hajamaliza.
Na kasala.
Mara mtoto kafanye nini?
Kwa hiyo inawezekana hapo mkubwa akawa hata anasingizia.
Inaweza kuwa inamuuma wenda ni wivu na mtoto wake anamtaka. Mtoto wangu anabebwa na mtu mwingine. Yaani unajua zile yani mwanangu anabebwa, bora hata angemwona, huenda angemwona anabebwa hata na Harmonize, angesema yuko na babake.
Okay. Okay.
Sasa kabebwa na mwanamke mwingine, ndio maana nasema hivi, wewe unaruhusu mtoto wako ashikashike tu na kila mwanamke.
Okay.
Unaona, kwa maana yake ana mind yani kule kubebwa bebwa tu na wanawake tofauti tofauti.
Lakini Harmonize moyo wake umetua pale, lazima mtoto wake yule mwanamke ambaye moyo wa Harmonize umetua pale lazima chukua mtoto.
Anamkabidhi kabisa na hadi na mtoto. Kila kitu, moyo wangu chukua, na mwanangu chukua, kila kitu yani fresh. Kwa mambo Mama Zuu, punguza hasira.
Huyu hapa anasema kwamba kwani ni lazima asafiri na dada wa kazi? Kwa sababu pia huyu mama amesema kwamba utaondokaje nyumbani na bila dada wa kazi? Unaona, sasa huyu hapa akasema kwamba kwani lazima asafiri na dada wa kazi, na anaona Kajala kambeba mtoto, kwani hawezi mwangalia vizuri au kwamba kwani hawezi mwangalia vizuri Kajala mtoto?
Wakazi.
Anasema hebu aache wivu bwana, akubali kaachwa huyo. Unaona kwamba huyu hapa anasema kwamba kwani ni lazima asafiri na mdada wa kazi wakati anajua Kajala yupo?
Alafu ni mwanamke. Ni kwa mwanamke kwa Harmonize naye pia aliona kwamba sasa haina haja ya kumpeleka.
Pia ni point Kwa sababu Kajala yupo, mimi kuna haja gani sasa?
Okay.
Sema sasa yule mwanamke labda anacholalamika ni kwamba labda Kajala sasa hamjali mtoto, labda mtoto anachemka lakini Kajala anavunga.
Anaendelea tu. Lakini yule ni mama kabisa, anaweza unavunga liwalo na liwe.
Sometimes ni mama lakini mchezo ani?
Ah, jamani hatari. Haya mambo mazito sana ndugu yangu. Sasa mambo ya familia za watu ukiingilia ndugu yangu unapelea, unalala nje kabisa.
Unapelea.
Vibaya sana.
Huyu mwingine akasema kwamba hizo fujo mbona Mwanza hazikuwepo? Jamani, kwa wale kwamba kwa vile leo Kajala kaonekana anambeba Zuu, kweli mchawi wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Kwamba hizo fujo zote mbona Mwanza hazikuwepo? Au kwa vile leo Kajala kambeba Zuu, kweli
Hatukuziona. Kwa amejisikia vibaya. Mchawi wa mwanamke mwenzie.
mchawi wa mwanamke?
Kwa wivu.
Alafu aga wanasemaga hivyo sana. Kumbe sisi wanaume anajua kabisa sisi hatukuingilia mambo yao.
Wako wao. Sisi hatuna noma na hatuna noma kabisa na wanawake, lakini mwanamke mwenzie ndo adui wa mwanamke ni mwanamke. Ndo hivyo hivyo. Mchawi wa mwanamke ni mwanamke. Kwa hiyo wao wanajuana. Kwa kaumia, mimi naona tu ni wivu. Sawa, anawezekana point kweli mtoto anaumwa kweli labda nini, lakini labda kisha alichemka na kawa sawa tena baadaye Harmonize ndio kwa sababu sasa kama Harmonize akajisahau mwanangu sasa anajua anaumwa halafu akamwacha.
Ndio. Kweli.
Hawezi yani.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba napenda haya mambo mimi. Watu, yaani kuna watu wanapenda ugomvi.
Magomvi ugomvi ya mambo ya mke mwenzie, mtu na mke mwenzie.
Anasema mimi napenda haya mambo.
Mabifu apige hata natamani hata wangepigana ingekuwa vizuri zaidi yani. Sasa jamani sio vizuri, lakini unapenda ugomvi. Wakipasuana hapo, wakipelekana, wakifikishana mbali.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.